He, he, jamani jamani jamani, mji mzito ya walimwengu ni mengi. Huku sasa ndo tulitaka tufike, yani huku sisi tulitaka tufike muda mrefu sana. Kilio changu likuwa kwamba wasanii wa Tanzania wafike sehemu na pia tujulikane katika mipaka ya nje ya nchi, na baadhi ya wasanii ambao au wachezaji mpira ama baadhi ya watu ambao wanaangalia Tanzania kwa jicho jingine, basi watambue kwamba kuna wasanii ambao wapo nchini Tanzania na pia ambao wameinvest mziki kama biashara yao. Sasa mimi nakusogezea hii hapa ya moto ambayo ulistahili kuipata ndani ya Bongo Trend, ambayo ni ya moto kinoma noma. Bwana, kuna exclusive ya moto ambayo nakusogezea right now. Alikiba kama unavyojua bwana amenunua, ameagiza ndege ya thamani ya bilioni 7. Sasa moja ya watu ambao wamempa pongezi ni Cristiano Ronaldo, moja ya wachezaji mpira duniani maarufu sana. Amemcheki mshikaji na kumwambia kwamba waliongea, kama unavyojua Ronaldo Kiingereza kwake kidogo tatizo, na Kiba Kiingereza anakijua. Kwa hiyo waliongea baadhi ya vitu. Fununu karibu anakuambia bwana Ali K na Cristiano Ronaldo tutegemee jambo zuri, kwa maana kwamba Alikiba ni mmoja mpenzi wa mpira na pia ni mchezaji mpira, na pia unavyojua Cristiano Ronaldo ndo mchezaji bora duniani mara zote. Umeona sasa bwana, wawili yao wamekaa wameongea, na nasikia kuna mengi ambayo wameyapanga ambayo hivi karibuni atafumuka. Pia jingine ambayo amemsupport na amempa hongera Alikiba ni hili bwana la bwana mkubwa bwana King Kiba kuamua kuchukua hatua ya kununua ndege, yani jet. Kama unavyojua Alikiba ni mmoja wa watu ambao anamfuatilia kinoma noma Cristiano Ronaldo, na pia ni mtu ambaye anamfuatilia kwa namna moja ama nyingine. Sasa bwana, mimi nasema ni blessing kubwa, na pia shout out kwa Ali K, shout out kwa Cristiano Ronaldo, kwa maana wanazidi kuonesha love ya kutosha, na pia wanazidi kufanya duniani kwa ujumla wazidi kujua Tanzania ni kina nani bwana. Sikiliza nikusanue bwana, habari ni ya moto. Mji ni mzito, mji sio kabisa wa kuchezea. Wewe usichukumia alama kengele, usichukumia na subscribe ili kila mmoja bwana apate kile kinachostahili ndani na nje ya Tanzania. Alafu nikwambie stay tuned, wabaki na sisi, hakuna kingine. Al sio oya we, baki nasi.